Ukuaji wa teknolojia ni moja ya sababu inayopelekea watu kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Teknolojia imefanya dunia kuwa kama kijiji, imewezesha uingiaji na utokaji wa watu katika nchi moja kwenda nyingine kuwa rahisi na haraka. Baadhi ya wahamaji wanaosafiri wana ujuzi na maarifa mbalimbali yanaweza kutumika kukuza maendeleo na ustawi wa nchi nyingine. Kukua kwa miundombinu ya usafiri na mikataba mbalimbali ya kimataifa kunamfanya mtu yeyote kuwa mhamaji, kwani anaweza kutoka nchi moja na kuingia nchi nyingine bila vikwazo vigumu kama ilivyokuwa zamani. Kwa muktadha huo, sisi sote ni wahamaji watarajiwa. Hivyo ni vyema tukajenga mtizamo chanya juu ya wahamaji, kwani wanaweza kuwa chanzo cha kukuza uchumi wetu kupitia sekta mbalimbali kama vile afya, elimu, ujenzi, michezo na kadhalika. Ndugu wananchi, viongozi, mabibi na mabwana, kihistoria nchi yetu imekuwa ikipokea wahamaji kutoka mataifa mbalimbali. Wahamaji hao wamekuwa wakiingia nchini kwa madhumuni tofauti, yakiwemo kupita kama njia, kufanya shughuli za muda mfupi au kuishi kwa muda mrefu. Miongoni mwa wahamaji hao wapo wanaoingia kihalali kwa kufuata taratibu na sheria za nchi, mathalani watalii, wawekezaji, wafanyakazi wa kigeni, wanafunzi na wataalamu wa kigeni katika fani mbalimbali. Kama tulivyosikia katika maelezo ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kundi lingine ni wahamiaji wasiofuata sheria za nchi. Kundi hili linatakiwa kusimamiwa na kudhibitiwa vizuri, kwani pasipo kufanya hivyo linaweza kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Ndugu wananchi, viongozi, mabibi na mabwana, kwa namna ya kipekee tunashukuru kwa dhati Shirika la Uhamaji la Kimataifa IOM kwa kuwa bega kwa bega na serikali ya Tanzania katika kusaidia na kushauri juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na haki na wajibu wa wahamaji katika nchi yetu. IOM imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na taasisi zetu hususan uhamiaji, ikiwemo kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa wahamiaji. Kuhusu tatizo la wahamaji kutoka pembe ya Afrika, serikali ya Tanzania imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la uhamaji kwa lengo la kuwarudisha nchini kwao. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba, kama ilivyoelezwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, jumla ya wahamaji 993 walirudishwa kwao nchini Ethiopia, ambapo 140 waliondoshwa kwa msaada wa IOM na wengine waliondoshwa kwa msaada wa ndugu zao na taratibu nyingine. Maadhimisho haya, nitoe wito kwa jamii ya Watanzania kuendelea kudumisha umoja na mshikamano na raia wa kigeni wanaoishi nchini kihalali. Tusiwabague kwa misingi ya rangi, dini au mataifa yao kama ilivyoasisiwa na rais wa taifa letu na kuendelezwa na viongozi wa taifa letu katika awamu zote sita. Niwaombe Watanzania, raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi kwa mabalozi wazuri wa nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba wanaishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhamiaji wa nchi waliko. Niwasihi raia hao kutambua umuhimu wa kuja kuwekeza hapa nyumbani. Serikali inatambua na kuthamini mchango wao katika kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Aidha, kwa Watanzania wanaokusudia kusafiri nje ya nchi, ni waombe wahakikishe wanazingatia taratibu za uondokaji nchini, ikiwa ni pamoja na kuwa na hati halali za kusafiria passports na kupitia katika vituo halali, yani mipaka vilivyoainishwa kisheria. Niombe kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwasimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na mawakala au watu wenye nia ovu kwa ahadi za kwenda kutafutiwa ajira zenye kipato kikubwa nje ya nchi, na matokeo yake vijana hao wamekuwa wakiishia kuteswa, kunyanyaswa, kutumikishwa kingono au kufanyishwa kazi za staha mara wanapofika katika nchi walizoahidiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Novemba 2022, jumla ya raia wa kigeni wapatao 1,172,205 waliingia nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo utalii, matembezi, masomo na shughuli nyingine za muda mfupi. Kwa upande mwingine, jumla ya watu 983,189 walitoka nchini. Aidha, katika kipindi tajwa, jumla ya visa za kielektroniki 500,711, vibali vya ukaazi vya kielektroniki 16,022 vimetolewa kwa raia wa kigeni, ambapo jumla ya raia wa Tanzania 110,137 wamepatiwa pasipoti mpya Za kielektroniki tangu kipindi cha Januari hadi Novemba 2022. Kwa upande wa Watanzania waliorejea nchini kutoka mataifa mbalimbali ni 220,423 na walioondoka nchini ni 250,540. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kutumia fursa za uhamiaji wa binadamu, idara imeendelea kudhibiti wahamiaji wasio rasmi na wasiofuata taratibu, hususan wakati wanapoingia nchini au wanapokiuka taratibu hizo baada ya kuruhusiwa hapa nchini. Lengo kuu la udhibiti huo ni kuhakikisha kwamba kundi hilo la wahamiaji halihatarishi usalama wa nchi yetu kwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu kama ujambazi, ugaidi, utakatishaji fedha na usafirishaji haramu wa binadamu.